Yes, mchezo wa Simba na Yanga umetamatika ngao ya jamii na ambapo Yanga wapata ushindi wa bao 1-0 na kutoa ngao ya jamii. Nipo na shabiki wa Simba hapa, tupate maoni yake kuhusiana na mchezo huu baada ya kutamatika. Habari kaka?
Poa ndugu yangu, mambo vipi?
Safi aisee. Niko sawa ndugu yangu, pole na kipigo.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo, mechi imeisha salama. Wanasimba nafikiri wote waliokuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa leo wameiona timu yao ya ikionyesha ushindani wa hali ya juu sana kulinganisha na msimu yote iliyopita kule nyuma. Mimi nafikiri msimu huu ndio msimu pekee ambao tuna timu imara sana. Na niseme tu kwamba mechi ya leo tumekosa ushindi, watani zetu Yanga wamepata ushindi. Niwapongeze kwa sababu tayari anayemaliza mchezo vizuri ndio anayestahili kupongezwa na kushangilia zaidi. Lakini niseme kwamba timu yetu iko vizuri msimu huu. Ninaamini ya kwamba tutaonyesha ushindani mkubwa sana ndani ya huu msimu.
Yeah. Unadhani nini kilikuwa kikwazo leo nyewe kuto kupata ushindi?
Kikwazo kikubwa sana kutokupata ushindi siku ya leo. Najua siku nyingi sana tumekuwa tukipata changamoto ya kulalamika sana, tunalalamika sana kuhusu marefari wa nchi hii. Lakini kwa sababu sisi ni wanamchezo, ni wanasoka, hatuwezi kuendelea kulalamika sana hayo. Ili mradi ndugu zetu wamepata ushindi basi tuwapongeze. Lakini na kuna mapungufu mengine ya kibinadamu yameonekana juu ya marefa wetu kabisa, wameonyesha udhaifu mkubwa sana sana sana. Ukiangalia sasa huyu ndugu yetu Arajiga amekuwa na mwendelezo mgumu sana kwa kwetu sisi wana Simba. Tumekuwa tukiumia sana, lakini pia kwa refa huyu ambaye alikuwa ni wa akiba Kayoko bado na yeye unaweza ukaona jinsi gani ambavyo alikuwa amekamia sana Simba tupoteze mechi hii ya leo. Lakini pia ndani ya uwanja nafikiri mashabiki na Watanzania wameona performance ya Simba iliyoonyeshwa, lakini pia ukiangalia uwanjani Yanga wametumia muda mwingi sana kupoteza. Kwa mara nyingine imedhihirika kuongeza dakika 12 sio haba. Ni jinsi gani tayari umeonekana mchezo wa leo wapinzani wetu wamepoteza muda mwingi sana. Lakini pia Diarra ameonyesha udhaifu, ni golikipa mkubwa lakini ameonyesha udhaifu mkubwa sana. Amekuwa mwaminifu mkubwa sana kwenye kupoteza muda, amepoteza muda sana, amewanufaisha kwa kweli timu yake, tumpongeze kwa hilo.
Yeah. Umemzungumzia kidogo refari Ahmed Arajiga, labda kwa chini ya maksi 10 utampa ngapi performance ya Arajiga na waamuzi?
Amepambana sana, ngoja kwa performance kati ya 10 hizo nilizosema, ngoja tumpe 3 alizochezesha katika mechi hii ya leo.
3.
3 zinamtosha sana kwa sababu amepambana, lakini pia lazimeni wake aliyekuwa upande wa kulia na yeye pia amekuwa, yani sijajua shida ni nini. Ni kweli makosa ya kibinadamu au labda shida tu changamoto nyingine ambayo inaonekana kwa marefa wetu wa Tanzania hapa kwamba lazima binadamu yeyote anaishi Tanzania atakuwa moja ya pande hizi mbili kati ya Yanga au Simba kabisa. Ukiangalia hata goli lililofungwa ni goli ambalo lina offside. Nafikiri yani kwa kuwa tutaenda kwenye TV kuangalia marudio tutaona nafikiri, lakini kwa sisi tuliokuwa VIPB tumeona live kabisa kwamba huyu jamaa huyu Pacome alikuwa offside, lakini bado goli limehesabiwa na amepewa faida ya mpinzani wetu Yanga. Basi tuwapongeze, lakini makosa ya kibinadamu marefa wetu wameyafanya na yamedhihirika pia katika mchezo wa leo.
Yeah, timu yako unaionaje kwenye ligi ambayo inakaribia kuanza msimu?
Mimi kwanza wauchukue huu ujumbe. Sisi mashabiki wa mpira wa Simba Sport Club na nchi nzima na dunia nzima tunawaamini. Tuna imani kubwa sana na wachezaji wetu. Kwanza tunampongeza sana mwekezaji wetu Mo Dewji kwa kutuchagulia wachezaji wazuri na kumwamini kocha afanye usajili. Wachezaji tulionao msimu huu ndani ya Simba Sport Club ni wachezaji wa kiwango cha kimataifa kweli, na kimataifa tutafanya vizuri. Na kama Yanga wamepata ushindi hii leo, ninaamini ya kwamba ni mwisho. Tuna mechi nyingine mbili za ligi. Naamini ya kwamba tukiletewa marefa wengine kama waliochezesha dabi ya mwisho iliyopita msimu ulioisha wakachezesha wale Waarabu, naamini ya kwamba tutafanya vizuri kabisa. Lakini kwa marefa wetu hawa wa Tanzania, asipokuwa Simba lazima atakuwa Yanga. Kwa hiyo lazima tu mmoja wapo ataumia. Lakini kwa bahati mbaya sana sisi Simba tumekuwa na bahati sana ya kupangiwa marefa ambao mara nyingi huwa wanatuletea changamoto na kutumiza pakubwa sana. Lakini tu niombe tu nitoe tu rai, kwa kuwa mpira wetu wa Tanzania unashikiliwa sana na timu hizi mbili, Simba na Yanga, waangalie walete angalau marefa wa nje kama walivyochezesha msimu ulioisha, tufanye vizuri angalau timu bora ipate ushindi. Ukiangalia mechi ya leo Simba ndio umecheza vizuri, performance nzuri kabisa imeonyeshwa na kikosi cha Simba. Kwanza tuwapongeze sana wachezaji wetu. Kwangu mimi ndugu mwandishi wa habari, timu yangu siidai, imecheza mpira mzuri, pamoja na kwamba tumepoteza, ni mpira, tumekubali kupoteza, lakini tunaamini ya kwamba mwisho wa siku tutafanya vizuri ndani ya msimu huu wa ligi ambao umeanzishwa.
Asante sana ndugu Jose.
Nakushukuru sana Michael. Nakushukuru sana.
Pamoja.
Asante sana.